Salum Pazi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Tumewaita hapa kuweza kuelezea kwanza shukrani zetu kama LATRA. Tunaendelea kufanya kazi zetu za udhibiti kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wenzetu wa Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani na Chama cha Wamiliki wa Mabasi TABOA. Wadau hawa pamoja na wadau wengine wamekuwa ni wadau wa karibu kabisa, ambapo kama unavyofahamu sasa hivi utaratibu wetu kama taasisi ya udhibiti au kama serikali tunafanya kazi kwa kuwashirikisha wadau ambao ndio kwa kweli serikali inawategemea katika utoaji wa huduma. Nadhani mnafahamu serikali haina mabasi, serikali wala haifanyi biashara. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana kwa ukaribu sana kwa upande wa wenzetu wa Jeshi la Polisi na TABOA. Kwa mfano, tumekuwa tukishirikiana katika usimamizi wa matumizi ya mfumo wa tiketi kwa njia ya mtandao au electronic ticketing system, na sasa hivi mwitikio ni mzuri na tunaweza kusema kwa furaha kabisa wamiliki wote wa mabasi au mabasi yote yameunganishwa katika mfumo wa tiketi mtandao na yanatumia mfumo wa tiketi mtandao. Kwa hiyo tunaenda vizuri, na wachache ambao wanakuwa wanafanya makosa adhabu zinachukuliwa, lakini sio kwa mivutano. Utaratibu wetu ni kwanza kutoa elimu, kuhakikisha kwamba watu wanafahamu nini wanapaswa kufanya, na yule ambaye ameonekana kwamba elimu ameshindwa kuitekeleza au ameshindwa kutimiza wajibu wake, basi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo adhabu pia zinatolewa zenye lengo la kurekebisha tabia za watu ambao wanatoa huduma. Na mambo mengine pia ikiwa ni pamoja na usimamizi wa mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari VTS. Tumekuwa tukifanya mikutano na wenzetu wa TABOA mara kwa mara kwa lengo la kujenga, kuhakikisha kwamba mifumo yetu hii inafanya kazi vizuri, na wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri zaidi. Hatukuishia hapo, vile vile kwa swala hili ambalo limejitokeza la kubadilisha ratiba za mabasi. Utakumbuka kwamba zamani mabasi yalikuwa yanatoka kuanzia saa 12 ya asubuhi na yalikuwa hayaruhusiwi kutoka mapema zaidi kwa ajili ya maelekezo yaliyokuwa yametolewa na serikali kwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo baada ya kupokea maelekezo ya serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, tumekuwa tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo tuliruhusu ratiba za mabasi kuanza saa 11 alfajiri kwa majaribio, na tangu turuhusu katikati ya mwezi Disemba, tulitoa tangazo tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 2022, mpaka sasa hivi zaidi ya mabasi 180 tumeshayapa leseni kwa ratiba hizo. Kuna ambao kwa wakati wa kuhuisha leseni zao ndio tumekuwa tunatoa hizo ratiba, na kuna wengine leseni bado hazijafika mwisho, basi wamekuja na tunawabadilishia ratiba. Kwa hiyo zaidi ya mabasi 180 sasa hivi yanatoa huduma kwa utaratibu huo wa ratiba ya kuanzia saa 11 asubuhi. Hiyo ilikuwa ni majaribio. Sasa baada ya kupokea maelekezo tena juzi ya bungeni kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, pia tukaona tuendelee kutanua wigo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo wenzetu wa Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani na Chama cha Wamiliki wa Mabasi, tunashirikiana nao kwa karibu. Kwa hiyo sasa tukawa tumetangaza ratiba ya kuanzia saa 9 kwamba watu ambao wanahitaji kutoa huduma kwa muda huo waje. Utaratibu tumeshaueleza, masharti ikiwemo sharti la madereva wanaotoa huduma hiyo kusajiliwa katika mfumo wa LATRA, madereva kusajiliwa katika mfumo wa LATRA, na pia kuwa na kile kitufe cha utambulishi I button, ili tujue muda wote nani yuko na gari, na masharti mengine ambayo kwa kweli wanaendelea kuyafuatilia vizuri. Kwa hiyo nataka tu umma wa Tanzania uweze kupuuzia taarifa ambazo ni za upotoshaji ambazo zimesikika kwa baadhi ya vyombo vya habari kwamba tuna mvutano na wadau. Kwa kweli wadau hawa ambao ni TABOA na LATRA tunafanya kazi kwa ukaribu, kwa kushirikishana na hatuna mvutano. Na kwa kuthibitisha hivyo, taarifa za upotoshaji zimetokea leo asubuhi, lakini leo hii tayari tuko na wenzetu wa TABOA hapo na wenyewe wataongea muweze kumsikia. Kwa niaba ya TABOA tunaye katibu mkuu wa TABOA, naye ataweza kusema ya kwake muweze kujua nini kinaendelea kwa jinsi tunavyoshirikishana na kazi tunazofanya. Mimi naomba niishie hapo. Labda tu neno moja niongeze katika ile ile azma ya kushirikisha wadau, kuna baadhi ya kanuni ambazo tunazifanyia maboresho, tunazifanyia review. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 na tarehe 15, 17 na tarehe 19 mwezi huu wa 5 tutakuwa na mikutano ya wadau ya kanda zote nchi nzima.
Kwa kutakuwa na mkutano kwa kanda ya kati tarehe 15 Mei, kanda ya kaskazini tarehe 15 Mei na kanda ya nyanda za juu kusini tarehe 17, na upande wa Dar es Salaam, naomba nirudie, tarehe 15 Mei tutakuwa na mikutano ya wadau kwa upande wa kanda ya kaskazini na kanda ya kati, na tarehe 17 Mei tutakuwa na mikutano kwa kanda ya ziwa na kanda ya nyanda za juu kusini, na tarehe 19 Mei tutakuwa na mkutano mkubwa zaidi wa kufanya majumuisho hapa jijini Dar es Salaam. Tunafanya marejeo ya kanuni mbalimbali ambazo zinalenga kuboresha zaidi huduma ya usafiri hapa nchini, ikiwemo kanuni zitakazosimamia mfumo wa tiketi mtandao na kanuni zitakazosimamia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari VTS, na zingine kanuni mbalimbali ambazo pia tumeona zifanyiwe maboresho. Kwa nazo tutaendelea kujadiliana na wadau ili tupate maoni yao yatakayosaidia kuboresha mfumo hii. Bwana karibu. Sije nisogee.
Naweza nikaanza.
Anza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Priscus Joseph, Katibu Mkuu TABOA. Habari za mchana ndugu watangazaji. Kama ilivyosikika jana kwamba kulikuwa kuna sintofahamu kwamba kuna mvutano baina yetu sisi na LATRA, kwa kweli hatuna mvutano wa namna hiyo. Kilichopo sisi tulikuwa tunashauri kwamba tuanze safari masaa 24. Kwa hiyo tunaomba sana vyombo vya serikali kwa maana jeshi la polisi, TAMISEMI watusaidie tuanze kusafirisha masaa 24. Sisi na LATRA tuna ushirikiano mkubwa sana tofauti na inavyosemekana. Mara nyingi kwenye mambo ya electronic ticketing tumeshirikiana. Uongozi mpya uliopo wa LATRA, kila tunapokuwa na matatizo tumeshirikiana, wamekuwa wakitushughulikia on time kwa muda. Na kama mlivyosikia kuna mambo ambayo mara nyingi yamekuwa yakitupa shida, sasa swala la electronic ticketing na swala la VTS, kuna kanuni ambazo tumeitwa kama mlivyosikia hapa wadau kwamba tutoe maoni. Kwa hiyo kunapokuwa na shida yoyote mara nyingi tukiwatafuta, tukiwacheki, wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri. Ombi langu ni kwamba vyombo vingine vya serikali kama jeshi la polisi na TAMISEMI zitusaidie stendi na usalama barabarani ili suala la masaa 24 likiwezekana lianze haraka sana. Kwa kweli kwa upande wa mvutano hatuna mvutano wote, tuko pamoja, tunashirikiana. Asante sana. Kusafirisha usiku, usalama kuna aina mbili. Usalama wa kwanza ni ule wa kwenye gari kwamba gari isipate ajali, na usalama wa pili ni wa vitu vya watu barabarani, stendi, kwamba watu wasije wakaibiwa. Kwa hiyo ukiacha matrafiki kudhibiti spidi na kucontrol magari, pia jeshi la polisi wana jukumu la usalama mwingine kama vitu kama wizi na kama kuna mambo mengine kama ujambazi. TAMISEMI inamaanisha nini? Kwamba sasa stendi zianze kuoperate masaa 24. Zile huduma ambazo zilikuwa zinapatikana mchana ziwe zinapatikana pia na nini usiku. Sijui umenielewa dada, ndugu mtangazaji, kwamba sasa kama stendi zilikuwa haziruhusu bodaboda kuingia stendi usiku, magari ya private kuingia, itabidi yaingie ili wale watu ambao wanashushwa usiku au wanapakiliwa usiku waweze kupata huduma nyingine ya usafiri alternative, kwa sababu stendi basi haikufikishi nyumbani kwako, basi na kuacha stendi. Lakini pia mtaani abiria wanavyoshushwa waweze kufika nyumbani kwao salama, ndio nilichokuwa nakimaanisha.
Na anachokisema labda dada, kwa kuweza tukuongezea kidogo hapo.